Uhali gani mwanamichezo, na wewe ambaye unaendelea kutufuatilia, kama bado hujaungana na familia ya wanamichezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo kuwekea. Michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea, lakini pia na mechi za kimataifa zitaendelea kwa maana ya ile robo finali. Kumbuka draw imepangwa juzi, huku Yanga akivaana na Mamelodi Sundowns ya kule Afrika Kusini, Simba wakivaana na Al Ahly wa kule Misri, michezo ambayo itapigwa mwishoni mwa mwezi huu. Lakini pia kumekuwa na tetesi nyingi za usajili wa Prince Nkombolele Dube. Kumbukwe juzi Azam FC wametoa tamko kwamba vilabu viwili vinanyemelea saini ya mchezaji huyo wa klabu ya Chamazi pale ambaye kwa sasa amevunja nao mkataba na anatafuta klabu nyingine ya kuweza kusajiliwa. Prince Dube katika taarifa hiyo Azam alisema Simba Sports Club wao wanahitaji saini ya mchezaji huyo, lakini pia na Al Ahly ya kule Sudani nao wanahitaji saini ya mchezaji huyo ili kuweza kuongeza au kuimarisha vikosi vyao ambavyo vina mapungufu katika eneo la umaliziaji. Kumbuke Dube ni nambari 9, ni mshambuliaji ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ambaye kiwango chake kilikuwa kikikua siku kwa siku licha ya kuwa akisumbuliwa na majeraha mengi pale Azam, lakini urejeo wake ulimfanya aweze kufanya vizuri katika michezo ambazo amekuwa akicheza. Katika taarifa hiyo ya Azam FC kwamba Simba lakini pia na Al Ahly wanamhitaji mchezaji huyo, lakini za ndani kabisa, taarifa za ndani kabisa zinasema mchezaji huyo mwenyewe kazikataa hizo klabu mbili, yeye anataka ajiunge na klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Hans Rafael anasema habari alizonazo ni kuwa Dube atacheza Yanga msimu ujao, akili yake iko Yanga, wala hana mpango wa kwenda popote zaidi ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Hayo ni maneno ya mchambuzi wa soka Hans Rafael akisema Dube amezikataa Simba, ameikataa Al Ahly, yeye mpango wake ni kucheza Yanga. Hivyo usajili ujao Dube anajiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africa. Simba walituma ofa, Al Hilal wametuma ofa, lakini bado nafasi za kuweza kumsaini mchezaji huyo, ofa zilikuwa bado zinapokelewa pale Azam FC, lakini mchezaji huyo mwenyewe anasema yeye anahitaji kucheza Yanga, hivyo msimu ujao anajiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africa pale Jangwani. Hivyo wananchi wategemee kuona ingizo jipya eneo la umaliziaji kwa maana ya nambari 9 ambayo imekuwa ikichezwa na Clement Mzize, lakini pia na ingizo jipya katika usajili mdogo Guede, Joseph Guede, ambao wamekuwa hawana mwendelezo mzuri na wa ufungaji mabao licha ya kusajiliwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africa na kuwa kama nambari 9. Hivyo ingizo jipya ndani ya msimu ujao utaimarisha eneo la umaliziaji. Hivyo wananchi jiandae kumpokea Prince Nkombolele Dube ambaye anaenda kukaa kama nambari 9 na kuweza kuisaidia klabu ya Dar es Salaam Young Africa katika eneo la umaliziaji. Tupia maoni yako kwenye upande wa comment, ingizo jipya pale Jangwani kwa maana ya Dube kukaa kama nambari 9. Je, Yanga atakuwa akimpiga mtu ngapi? Zitakuwa zile 5-5 au tunaenda zaidi mbele mpaka 10 mtu anakula katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, lakini pia na ile michezo ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.